Haina shida kwa sababu masuala ya biashara ya mpira yanafanyika wakati wowote. Kwa hiyo imekuwa wakati huu tumefikia mwafaka, tumemaliza. Ila sio usajili. Usajili mpaka dirisha lifunguliwe.
Okay.
Lakini makubaliano kati ya klabu na klabu wakati wote yanafanyika na yanafanyika sasa hivi, na taarifa inasema atajiunga na Azam FC msimu wa 24-25. Sasa hivi ni makubaliano yamefanyika na biashara imeshafanyika. Kinachosubiriwa dirisha lifunguliwe, jina lake liingizwe ili maisha mengine yaendelee.
Nikitazama profile ya mchezaji huyu namna ambavyo mmeiainisha ya Yoro, inaonekana ni mchezaji ambaye ameisaidia klabu yake kwa mafanikio makubwa, lakini pia ameweza kucheza mashindano ya CHAN kwenye timu yake ya taifa ya Mali. Ni mchezaji ambaye ameonekana kutengenezwa kutoka timu za vijana, na mmekuwa na desturi hiyo Azam ya kuchukua wachezaji wa aina hii. Tulimuona Kipre Junior, kijana kutoka Ivory Coast, ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walikuja wakiwa na umri mdogo sana mpaka wakati tunamwona anafanya vizuri. Inatoa picha gani na funzo gani hili kwa vilabu vyetu vya Tanzania ambavyo vinachukua wachezaji ambao hawajatengenezwa kwenye misingi ile ya kisoka?
Kuna vitu viwili hapo ambavyo unaweza ukavizungumza. Kwanza, huyu ni mchezaji mzoefu, kwa hiyo analeta uzoefu wake kwa sababu amecheza mashindano ya Afrika katika ngazi zote ya vilabu mpaka juu, ya timu ya taifa mpaka juu, na taifa lake ni kubwa kabisa Mali, cheza timu ya taifa ya Mali, cheza kwenye klabu mpaka hivi juzi amecheza robo finali ya kombe la shirikisho. So ana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo kitu ni jambo, hilo ni jambo zuri ambalo wanasema ataleta uzoefu, lakini atakuja kufundisha, yani wachezaji wale wa kwetu sisi ambao wapo labda kwenye academy watajifunza kutoka kwake ni namna gani ya kuweza kuboresha uwezo wao na kuwa kama yeye, kama Mwenyezi Mungu akimjalia akifanikiwa hapa, kwa sababu mchezaji sio lazima afanikiwe, anaweza akaja afanikiwe, lakini kama anafanikiwa ata inspire wengine kuwa kama yeye. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi.
Labda Zaka, tufahamu kwamba ligi tunajua haijamalizika bado, lakini nyinyi tayari mmekusha mnasa kijana huyo Yoro kutoka Mali. Ni mchezaji mzuri kwa profile yake. Ligi yetu ya Tanzania naye tunaifahamu. Sometime mchezaji anaweza kaingia kwenye mfumo na akafanya vizuri, lakini wakati mwingine anaweza mkamsajili na asifanye vizuri. Hayo yote yanawezekana. Mmewezaje kumshawishi mchezaji huyu mkaingia naye makubaliano wakati ligi inaendelea? Inawezekana kuna wengine wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ligi inaendelea, wanahofu kwamba wanaweza akachukua mchezaji alafu pia huko aliko akaumia, asiwe msaada tena, mkawa mmepoteza fedha za bure.
Tunaonyesha watu kwamba watu wasiogope kufanya biashara ya mpira wakati msimu unaendelea. Yaani kuna timu ambazo wakati mwingine zinasubiri mpaka dirisha lifunguliwe ndio wanaanza negotiations. Hapana, mnafanya mazungumzo wakati wowote, mnanunua mchezaji wakati wowote, ila dirisha ikifunguliwa, usajili maana yake mikataba na vingine yote unaipeleka kwenye shirikisho kwa ajili ya kupata leseni. Huo ndio usajili. Lakini hii kinachofanyika ni transfer, ni uhamisho. Uhamisho unafanyika wakati wowote.